Asante. Habari zenu tena. Leo tuko na marafiki zetu wa Taasisi ya Maendeleo ya Kiuchumi wa Watu wenye Ulemavu. Kwa tutatoa tamko kwa pamoja. Labda kwa haraka haraka unaweza kujitambulisha alafu tutaendelea.
Kwa jina naitwa Peter Sarungi, natokea taasisi hii. Ya, niko mbeleni.
Asante.
Mimi naitwa David Nicholas Nyendo, ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Haki za Binadamu na Maendeleo ya Kiuchumi kwa Watu wenye Ulemavu HREDP.
Naitwa Abubakar Rakesh, ni mwenyekiti wa taasisi
Naitwa Hamza Wareito, mjumbe katika taasisi.
Asanteni. Tamko letu linahusu, tunalaani mashambulizi au shambulizi la polisi dhidi ya watu wenye ulemavu. Ndugu wanahabari, lifuatalo ni tamko la kuhusu matumizi ya nguvu kubwa dhidi ya watu wenye ulemavu yaliyotekelezwa na jeshi la polisi mnamo tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2017 maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na Taasisi ya Haki za Binadamu na Maendeleo ya Watu ya Kiuchumi kwa Watu wenye Ulemavu tumesikitishwa na tunalaani vikali kitendo cha matumizi ya nguvu kubwa iliyopitiliza kilichofanywa na Jeshi la Polisi Tanzania katika zoezi la kuzuia maandamano ya watu wenye ulemavu tarehe 16 mwezi wa 6 2017 eneo la Posta jijini Dar es Salaam.
ya kiuchumi.
Ndugu wanahabari, kundi la watu wenye ulemavu ni moja kati ya makundi maalum katika jamii yetu linalohitaji na kuwekewa ulinzi kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mikataba ya kikanda na kimataifa bado wanastahili heshima na utu wao kama binadamu wengine. Kwa hivyo basi, kitendo cha kuwapiga, kuwaburuza na kuwadhalilisha na kuwaharibia nyenzo wanazotumia kutembea ama kusapoti shughuli zao za kila siku ni matumizi mabaya ya nguvu na mamlaka dhidi ya kundi hilo yanayohatarisha usalama wa watu wenye ulemavu. Kitendo kilichofanywa na jeshi la polisi dhidi ya watu wenye ulemavu ni kinyume na kifungu cha 4 cha sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010, kanuni za msingi juu ya watu wenye ulemavu na haki zao pia. Ifahamike kwamba watu wenye ulemavu kwa muktadha huo huo wanawekewa kinga dhidi ya mateso kwa nafasi yao kama kundi maalum, pia kama binadamu wengine. Ndugu wanahabari, ikumbuke kwamba misingi ya kuundwa kwa jeshi la polisi nchini ni kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa raia na mali zake. Na ifahamike kwamba polisi anaruhusiwa kuhakikisha usalama, kutuliza ghasia ama maandamano na kufanya majukumu yote ya kipolisi ama kiusalama kwa kuzingatia misingi iliyowekwa kwa mujibu wa sheria za nchi ambazo pamoja na mambo mengine zinajumuisha kuheshimu haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na kuzuia matumizi ya nguvu iliyopitiliza ama kujichukulia hatua mkononi ya kutoa adhabu ambayo kimsingi sio kazi ya polisi. Polisi kazi yake sio kutoa adhabu, ni mahakama ndio inatoa adhabu. Kwa hiyo kuwapiga raia wenye ulemavu na kuwaharibia mali zao bila mpangilio na bila kufuata utaratibu uliopo kisheria sio sahihi, kuzingatia kweli kwamba shambulizi hilo lilifanyika kwa watu ambao hawakuwa na silaha yoyote na wala hawakuweza kujibu mashambulizi kwa namna yoyote. Jeshi la polisi lilitumia nguvu iliyopitiliza na kinyume cha utaratibu kwa kufanya manyanyaso yaliyopitiliza kwa walemavu wanawake ambao walifunuliwa nguo zao na askari wa kiume wakati ukamataji, jambo ambalo ni fedheha, udhalilishaji na linatweza utu wa mwanamke. Kitendo hiki sio cha kuiungwana na tunakikemea vikali sana. Na baada ya kueleza maelezo hayo, namkaribisha mkurugenzi mwenzangu aendelee kumalizia mapendekezo yetu.
Ndugu wanahabari, kutokana na tukio hili la kinyama ambalo ni kinyume kabisa na haki za binadamu, tunaomba mambo yafuatayo yafanyike kwa maslahi stahiki za watu wenye ulemavu na taifa kwa ujumla. Kwanza, kwamba jeshi la polisi liache matumizi ya nguvu kubwa iliyopitiliza yatakayoweza kuhatarisha usalama wa kundi la watu wenye ulemavu na raia wa kawaida, kwani kufanya hivyo ni kuvunja misingi ya utoaji wa haki. Jeshi la polisi kama chombo cha usalama wa raia lijielekeze katika kuhakikisha usalama wa raia na kutumia weledi na maarifa ya kipolisi katika kutekeleza majukumu yake bila kuathiri haki za raia. Pili, kwamba ndani ya siku 7 jeshi la polisi kanda ya Dar es Salaam na mkuu wa jeshi la polisi kwa namna yoyote ile itakayoona vema lijitokeze hadharani kuomba msamaha watu wenye ulemavu na taifa kwa ujumla kwa kitendo cha udhalilishaji kilichotekelezwa na maafisa wake, na kwamba kinyume cha hapo hatua zingine za kisheria zitachukuliwa dhidi ya jeshi hilo, ikiwa ni kuifikisha jeshi hilo mahakamani. Tatu, kwamba sanjari na ombi tajwa katika aya ya pili na masharti yake, ndani ya muda huo huo tunaomba jeshi la polisi litoe fidia Ama kutoa nafuu kwa waathirika wa shambulizi hilo fidia kama ifuatavyo: bajaji 30 ambazo ziliharibika kutokana na shambulizi la polisi, fidia kwa waathirika wote walioripoti kupotelewa na mali zao kutokana na shambulizi ikiwemo simu za mikononi na fedha. Mkumbuke pia kwamba hata wale walioshambuliwa walivyokwenda kuomba PF3 kwenda hospitali walinyimwa PF3 hizo, kwa hiyo wakaendelea kujiugulia majumbani kwao. Ndugu wanahabari, jeshi la polisi lipo kwa ajili ya ulinzi na usalama wa raia. Tunalitaka jeshi hilo kuzingatia sheria za nchi katika utekelezaji wa majukumu yake ili kupata na kufikia jamii yenye haki na usawa. Imetolewa leo tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2017 na upande wa LHRC ipo dada wakili Henga, Anna Henga, kaimu mkurugenzi mtendaji Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na mimi ni David Nyendo, mkurugenzi mtendaji Taasisi ya Haki za Binadamu na Maendeleo ya Kiuchumi kwa watu wenye ulemavu. Ndugu mwanahabari, sio kweli kwamba wale watu walikuwa wanaandamana. Labda kwa kifupi tu nieleze chanzo cha tatizo lenyewe. Wale ni wa madereva wa bajaji ambao wako maeneo mjini wakitafuta shughuli zao, wakitafuta riziki zao. Kama mnavyojua, fursa kwa watu wenye ulemavu ni chache sana za maisha. Katika fursa 100 ni fursa labda mbili tu wanaweza wakazitumia ili waweze kuishi. Kwa hiyo pale wamejiajiri katika shughuli za uendeshaji wa bajaji. Tatizo lilonalo ni mahali pa kupaki. Mahali popote wanapopaki wanakamatwa, na hasa kuna askari mmoja anaitwa ambaye ndiye amekuwa akiwasumbua sana. Na wao hawaandikiwi faini ya shilingi 30,000 kama wanavyoandikiwa mabasi makubwa. Wao faini zao ni 60,000, 90 hadi 100 au 120,000.
120,000.
Sasa wamewahi kwenda kumwomba mkurugenzi wa manispaa ya Ilala waweze kuwatengea maeneo ambapo wao wanaweza wakapaki na kufanya shughuli zao kwa amani, ambapo walishawahi kukubaliwa na mkurugenzi na akawatembeza katika maeneo fulani fulani mpaka posta zamani pale, akawaelekeza kwamba hapa mtapaki bajaji 5, kuna taratibu hizo zipo na maandishi hayo yapo kwamba wanatakiwa wapaki maeneo gani. Sasa kilichotokea ni kwamba wakipaki maeneo hayo bado wanakamatwa. Wakimwambia mkurugenzi tuandikie maandishi basi ili tuweze kuwaonyesha hawa, mkurugenzi anasema mimi nitaongea nao. Sasa siku hiyo walikuwa wamekamatwa wengi sana asubuhi, karibu bajaji 20. Sasa akasema sasa tuendeni wote kwa mkurugenzi ili tukamuulize kimetokea nini. Sasa walivyoingia bajaji karibu 20 zikawa zimejaa mle ndani. Nafikiri mnafahamu pale kwa mkurugenzi wa manispaa ya Ilala. Zingine zikawa zimebaki barabarani. Ndipo jeshi la polisi lilipokuja na kuanza kuwapiga kama wanyama. Lakini tatizo lao ni kwamba walikwenda kufuatilia, wameshafuatilia sana karibu mwezi wa 6 huu, kutoka mkurugenzi aliyopita mpaka huu mkurugenzi wa pili. Na hata mkienda mkimhoji mkurugenzi wa manispaa ya Ilala aliyepo sasa hivi, atawaambia hilo tatizo ameshalishughulikia muda mrefu kweli, na kila siku wamekuwa wakimsumbua ili awape majawabu. Kwa hiyo kilichofanyika sio maandamano. Kilichofanyika ni wote kwa pamoja, kwa sababu hakuna ambaye angekubali kubaki barabarani, hakujua usalama wake utakuwaje. Kwa hiyo wote wakaamua waende wakachukue majibu kwa pamoja. Ndicho hicho kilichotafsiriwa na polisi kwamba ni maandamano, lakini hakukuwa na maandamano.